Wafuasi wa mwanasiasa wa upinzani nchini DRC Congo, Moise Katumbi, wameandamana katika miji ya Lubumbashi na Goma mashariki mwa DRC wakitaka serikali kumruhusu kuingia nchini humo ili ajitayarishe kwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa baadaye mwaka huu. Hii ni baada ya polisi katika mji wa Lubumbashi kuweka vizuizi katika barabara kuu kuhakikisha kwamba msafara wake Katumbi kuingia nchini humo, huku maafisa kadhaa wa usalama wakionekana kupiga doria katika uwanja wa ndege, katika hatua ambayo wafuasi wake wanaona kama ya kusubiri kumkamata iwapo ataingia nchini kutoka uhamishoni Afrika Kusini. Muungano wa vyama vya upinzani vya Kongo unadai kwamba kuna mipango ya kuzifunga safari za ndege ili kuzuia ndege ya Katumbi isitue nchini humo. Hata hivyo, ripoti zinasema ndege yake imetua katika mji wa Ndola, Zambia, na anajaribu kuingia DRC kwa njia ya barabara. Wafuasi wa Katumbi wanataka serikali kuwaruhusu wagombea wote kurudi nyumbani na kuachia wapiga kura kufanya maamuzi ya uongozi wa taifa katika uchaguzi huru na haki.
Tunajua kama anapasha kuingia kwa sababu hana shida lolote, na inaweza kuwa mshangazo kama mkongomani atakatazwa kuirudia nchini mwake. Tunawaza hiyo inapasha kuisha, ndiyo maana tunakia onesha hapa kama tunataka aingie leo, vile vile Mzee Mbusa Nyamwisi na wengine waingie kwa nchi, na twende sisi sote kwa machaguzi. Mwenye anapendewa na raia ataongoza na atatue shida za raia.
Na wakati huo inaripotiwa kwamba kiongozi mwingine wa upinzani Jean Pierre Bemba naye vile amejiandikisha kugombea urais.